Meditate the word till you get the power from the word. Take the step of faith. Use the gift of faith.
Yes.
Mweke mkono juu ya mgonjwa. What will happen? Miracles.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kumpigia Yesu makofi mengi ukiwa unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaingia kujifunza neno la Mungu, lakini pale mwishoni tutapata muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Ezekiel Luvanda, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo tutakaa kujifunza. Leo tutajifunza kwa habari ya nguvu za Mungu zinavyojifunua kama mkono wa kuume wa Mungu. Nguvu za Mungu zinavyojifunua kama mkono wa kuume wa Mungu. Nguvu za Mungu zinavyojifunua kama mkono wa kuume wa Mungu. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza. Tutaanza na Isaya 53:1. Biblia inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Tunaangalia kipengele cha pili pale, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anapojifunua na nguvu zake, anajifunua kwa namna tofauti tofauti na kwa njia tofauti tofauti tofauti. Namna mojawapo ambayo Mungu anafunua nguvu zake, huwa anafunua nguvu zake kwa kuweka mkono wake juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara kadhaa ukisoma kwenye Biblia utakutana na andiko linasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, au mkono wa Bwana ulikuwa juu ya nchi, au mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mtu. Then ikaonekana utendaji kazi wa Mungu. Tunaposema mkono wa Bwana, tunazungumzia nguvu za Mungu zinazofanya kazi kiutendaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkono ni ishara ya utendaji. Kwa hiyo tukisema mkono wa Bwana uko juu ya mtu, maana yake nguvu za Mungu ziko juu ya mtu ili aweze kufanya kitu fulani, ili aweze kutenda jambo fulani. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu ndani yako, lakini zikawa zimekaa ndani yako sio kwa ajili ya kutenda kazi. Zinaweza zikawa zimekaa ndani yako ili tu kufanya ufahamu kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kila kitu ambacho Mungu amekupa unaweza ukawa unakitumia. Kuna wakati unaweza ukapewa nguvu za Mungu lakini usipewe nafasi ya kuitumia. Kwenye kitabu cha Mhubiri anasema hakuna baraka kubwa kama baraka ya Mungu kukupa kutumia kile alichokupa. Kama ni utajiri, akupe kuutumia huo utajiri aliokupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si unafahamu watu wa dunia hii wanaweza wakabarikiwa, lakini kwenye baraka zao ambazo wamebarikiwa kwenye dunia hii hawana raha ya kutumia baraka zao. Wanaweza wakapata utajiri lakini wasiwe na raha ya kutumia utajiri wao. Wanaweza wakapata familia, wakapata ndoa, wakapata watoto, lakini wasiwe na furaha kwenye kile ambacho wamekipata. Ni tofauti na baraka ambayo tunakuwa nayo kwenye ufalme wa Mungu wetu. Tunakuwa tunabarikiwa ili tuwe na uwezo wa kutumia kile ambacho Mungu ametubariki kwa hicho. Haleluya. Haleluya. Moja kati ya baraka kubwa ambayo Mungu atakupa kwenye maisha haya ni kutumia kile ambacho amekupa. Mwambie mwenzako, sio vizuri tu kuwa na hela ambazo huzitumii. Mwambie sio vizuri kuwa na baraka ambayo huna furaha nayo. Unaweza ukakuta mtu amebarikiwa lakini maisha yake na baraka yake havifanani. Na kwa sababu chochote unachokichuma nje ya Mungu hauwezi ukawa na furaha ya kukitumia. Haleluya. Sasa kuna wakati Mungu pia anaweza akawekeza nguvu zake ndani yako, lakini asikuruhusu kutumia. Biblia inasema hivi, mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwamba kama hutakuwa katika Kristo Yesu, Mungu anaweza akakupa urithi kila kitu, lakini kwa sababu bado ni mtoto, pamoja na kwamba urithi ni wa kwako, hautaruhusiwa kuutumia. Wangapi hapo wanaweza wakawachia gari akampa mtoto wake kwa miaka 5 6, akamwambia endesha? Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuachia kwa sababu gani? Hata kama umeandika hilo gari kwa jina lake, hauwezi kumwachia akiwa mtoto. Kwenye utoto unaweza ukaona vitu vingi ambavyo Mungu amekupa kama mrithi, lakini kama usipokuwa hautavitumia hivyo vitu. Mungu anaweza akakupa nguvu zake kama urithi wako, lakini kama kuna kiwango hautakuwa, Mungu hawezi akakuruhusu utumie kile ambacho amekupa. Ndio maana lazima tukue na kuongezeka katika Kristo Yesu. Lazima tutake kukua katika kumjua Mungu, kwa sababu kuna vitu vingi Mungu ametuwekea, lakini haturuhusu kutumia mpaka tutakapokuwa kwenye kiwango ambacho tunaruhusiwa kutumia. Haleluya. Hebu sema nitakuwa katika jina la Yesu.
Na ukuaji kwenye ufalme wa Mungu ni tofauti na ukuaji kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwenye ulimwengu wa kawaida ukuaji unategemea miaka uliopo duniani, lakini kwenye ulimwengu wa roho hautegemei miaka uliopo kanisani. Mtu anaweza akawa kanisani kwa miaka 10 lakini kiroho ana miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anaweza kaja kanisani ana mwaka mmoja lakini kiroho ana miaka 200. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme tu nimekaa kanisani muda mrefu, mimi ni mluteri wa muda mrefu. Kuwa mluteri wa muda mrefu haikusaidii kukua kiroho. Kuwa kanisani kwa muda mrefu haikusaidii kukua kiroho. Kinaweza kusaidia kukua kiroho ni kuamua kutaka kujifunza neno la Mungu. Ni kuamua kukaa kwenye neno la Mungu. Usijitetee tu kwa kusema nimekaa kanisani muda mrefu, nimesikia mahubiri mengi. Hiyo haikubadilishi. Ni mpaka umeamua kukaa na hilo neno la Mungu liingie ndani yako, uamue kuliishi hilo neno la Mungu, ndipo unakuwa kwenye ufalme wa Mungu, ndipo unakuwa kiroho. Biblia inasema kueni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye kumjua Mungu kuna viwango, unaweza ukakua kwenye viwango vya kumjua Mungu. Sasa kuna kiwango ukifika, Mungu anakupa nguvu zake ambazo anakuruhusu kutumia, ambazo tunasema ni utendaji wa mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Mkono wa Mungu ukiingia kwenye maisha yako, sio tu kwamba unakuwa una nguvu za Mungu, lakini unakuwa una nguvu za Mungu unazoruhusiwa kuzitumia. Hapo ndipo unasema mkono wa Bwana upo juu yangu. Kwa nini? Hauoni tu nguvu za Mungu, unaona nguvu za Mungu ambazo unaweza ukazitumia na zikaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu kwenye maandiko kuna mahali mengi sana ambako amekuwa akiitwa mkono wa Mungu au kidole cha Mungu. Ukiona Roho Mtakatifu anaitwa mkono wa Mungu, maana yake tayari Roho Mtakatifu amekaa mkao wa kiutendaji, amekaa ili atende kitu fulani. Kwa sababu hiyo anaitwa mkono wa Mungu au kidole cha Mungu. Kwenye kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 28, hebu tusome hiyo. Mathayo 22 28, 22, 20, sorry, 12 28. Mathayo 12 mstari wa 28. Yesu anazungumza kitu pale hapo tutakiunganisha na kwenye kitabu cha Luka. Tusome kwanza hiyo Mathayo. Mathayo 12:28, Biblia inasema hivi: lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Hebu sema nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu. Sema nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu. Sema tena nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu. Sentensi hiyo hiyo anairudia pia kwenye Luka 11:20. Luka 11:20. Kwenye Luka 11:20 anairudia anasema hivi: lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kule amesema kwa Roho wa Mungu, huku anasema kidole cha Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni kidole cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiunganisha hiyo mistari miwili utakuja kujua kwamba Roho wa Mungu ni kidole cha Mungu. Kwa hiyo anaposema nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu au nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, anakuwa anazungumza kitu kimoja. Anakuwa anazungumza kitu kile kile. Kwa nini? Huyu ni Roho wa Mungu aliyepo kiutendaji. Akiwepo kiutendaji, tunamfananisha na mkono wa Mungu au kidole cha Mungu. Haleluya. Haleluya. Hebu sema Roho wa Mungu ni kidole cha Mungu. Sema Roho wa Mungu ni mkono wa Mungu. Haleluya. Na Yesu anasema akijifunua namna hiyo kama mkono wa Mungu, Roho akijifunua kama mkono wa Mungu, anasema ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo kinachofanya ufalme wa Mungu uonekane sio tu uwepo wa Roho Mtakatifu, lakini ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Sio tu kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako, lakini Roho Mtakatifu akianza kufanya kazi ndio tunasema ufalme wa Mungu umekujilia. Ili tuseme ufalme wa Mungu uko nao, unatembea nao, sio tu kwamba umeokoka, lakini ni pale ambapo nguvu za Mungu zinatumika ndani yako, unaruhusiwa kutumia nguvu za Mungu. Tunaona utendaji kazi wa nguvu za Mungu ndani yako, hapo tunasema kuna ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ngoja nikuelekeze kitu kimoja hivi. Nguvu za Mungu zikifikia kiwango ambacho tunasema ni mkono wa Mungu, hakuna nguvu nyingine yoyote inaweza ikasimama kinyume na huo mkono wa Mungu. Biblia inasema hivi, kwenye Mungu anasema mkono wangu ni hodari, hakuna anayeweza akanyang'anya katika mkono wangu. Hakuna ambaye anaweza akaokoka katika mkono wangu. Mungu akifanya kazi na mkono wake ukathibitika kwako, hakuna kitu ambacho Mungu atakupa shetani atanyang'anya.
Kwa sababu haukishiki kwa mkono wako, ni mkono wa Mungu unakishika kile alichokupa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndani yako anashika kile ambacho Mungu anakupa, anaachilia huo mkono ndani yako kushika kile ambacho Mungu amekupa, na Biblia inasema hakuna atakayenyang'anya kile ambacho Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnakumbuka vita ya Musa na waganga wa Farao? Wakati wanafanya ile miujiza, wakaenda kwenye muujiza wa kwanza, wa pili, na wale waganga wakawa wanarudia vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Musa akafanya muujiza, Farao akawafuata waganga wake, akamwambia na nyie fanyeni kama Musa. Wakamwambia hivi, jambo hili ni chanda cha Mungu, hatuwezi kulifanya. Hayo mengine tuliweza kuyafanya, lakini imefika kwenye level ya mkono wa Mungu, kuna kidole cha Mungu kimeonekana, hatuwezi kufanya kama jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level shetani anaweza akafanya, lakini kuna kiwango akifika, yeye mwenyewe inabidi aseme hili ni Mungu pekee anaweza akafanya, hili ni chanda cha Mungu pekee kinaweza ikafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, kitu ambacho shetani mwenyewe atajua. Kingine naweza nikakopi, lakini kile ambacho mkono wa Mungu unafanya siwezi nikakopi. Unakumbuka mtu mmoja aitwa Nikodem alimwendea Yesu usiku, akaenda anapiga stori na Yesu akamwambia hivi, Bwana mkubwa, mwalimu, najua Mungu yuko pamoja na wewe, kwa kuwa hakuna mtu anaweza akafanya ishara za namna hii isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Inabidi iwe hivyo kwenye maisha yako. Watu waseme hakuna mtu anaweza akafanya mambo haya kwenye maisha yako isipokuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna jambo kama hilo isipokuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Hebu tuisome hiyo mistari kutoka sura ya 8 mstari wa 19. Unaweza ukasoma story nzima, lakini nataka tu mstari wa 19. Au nianzie wa 18 itakuwa vizuri. Wa 18 unasema hivi, hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Musa alipoleta chawa na nyoka akajaribu, waliposhindwa wakaenda kumwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu, jambo hili ni kidole cha Mungu, jambo hili ni mkono wa Mungu. Haleluya. Kuna watu inawezekana wamekopi vitu vingi sana kwenye maisha yako, ila kuna saa ambayo hawatakopi. Kwa sababu gani? Watajua jambo hili ni chanda cha Mungu. Haleluya. Haijalishi mazingira yamekuwa magumu kiasi gani, mkono wa Mungu ukiwa juu yako, kuna watu watasema jambo hili ni chanda cha Mungu. Jambo hili hatuwezi kuiga, biashara hii hatuwezi kuiga, elimu hii hatuwezi kuiga, ufahamu huu hatuwezi kuiga, jinsi huyu anavyolea watoto wake hatuwezi kuiga, jinsi ambavyo ndoa yake imekaa hatuwezi kuiga, jinsi ambavyo anaendesha kanisa hatujawezi kuiga. Kwa nini? Jambo hili ni chanda cha Mungu. Haleluya. Mwambie mwenzako ni chanda cha Mungu kwangu. Mwambie jambo hili ni chanda cha Mungu kwangu. Chanda cha Mungu kikifanya kazi kwenye maisha yako, mahali ambako watu wengine wanatumia miaka 10, wewe kwa msaada wa Mungu unaweza ukatumia mwaka mmoja. Mahali pengine ambako watu wanakaa zaidi ya miaka 5, unapata spidi ya kimungu ndani ya muda mfupi unakamilisha hilo jambo. Unapata uwezo wa kimungu kiasi ambacho kila anayekutazama anasema hili jambo usingelifanya isipokuwa Mungu yuko pamoja na wewe, isipokuwa mkono wa Mungu unafanya kazi kwenye maisha yako. Hebu sema mkono wa Mungu ufanye kazi kwangu. Sema Baba, ninaomba mkono wako ufanye kazi kwangu, ufanye kazi kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Nisikilize, huo mkono wa Mungu ukiwepo juu yako unakusaidia. Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Mstari wa 12. Mstari wa 12. Mstari wa 12 unasema hivi, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote. Mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkononi mwako kuna uweza na nguvu. Kwenye mkono wa Mungu kuna uweza na nguvu. Alafu anasema mkononi mwako Kuna kuwawezesha na kuwatukuza wote. Kuna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Mtu anaweza akakaa chini kwa muda mrefu, lakini sio saa ambayo mkono wa Bwana unafanya kazi kwenye maisha yake. Mkono wa Mungu ukishaingilia kazi, ukishaingilia maisha yake, ukishaanza kufanya kazi kwenye maisha yake, ghafla utashangaa huyo mtu anatukuzwa. Usimwangalie mtu ukafikiri atakaa chini siku zote. Usimwangalie mtu ukafikiri kwamba amekata tamaa siku zote. Ni saa haijafika tu, saa yake ikifika, mkono wa Bwana ukaingia kazini. Biblia inasema katika mkono wa Mungu kuna kuwatukuza wote. Haleluya, haleluya. Hebu sema, nitatukuzwa kwa mkono wa Bwana, nitainuliwa juu kwa mkono wa Bwana, sitakata tamaa kwa mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana unaweza kukutukuza, haijalishi mazingira mengine anasemeje. Mkono wa Bwana ukiingia kazini haufuati protocol yoyote. Unaweza ukawa hujasoma na ukapata kazi, kwa kazi ambazo watu wanatakiwa wasome, lakini bila kusoma ukapata hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unaweza ukamkuta binti kama Esther ambaye alikuwa afahamiki hata anatokea ukoo gani, lakini alipata kuolewa kwenye ufalme. Kwa nini? Mkono wa Bwana ulikuwa kazini. Mkono wa Bwana ukiingia kazini unatukuza watu ambao hawastahili. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Yusufu, alikuwa gerezani kwa kesi aliyokuwa nayo hakustahili kupewa cheo chochote serikalini, lakini from gerezani alienda akakaa ikulu. Kwa nini? Mkono wa Bwana uliingia kazini. Mkono wa Bwana unaweza ukatukuza, ukamtafuta mtu gerezani ukampeleka ikulu. Haleluya! Sema, mkono wa Bwana utanipeleka ikulu. Haijalishi vigezo vinasemeje, haijalishi hujasomea politics, haijalishi hatujui ni mtu wa nchi gani, ni nchi ya kigeni kabisa, umekuja ugenini, lakini tutakupa nafasi ya kuwa waziri mkuu kwenye nchi ya ugeni. Umeiona wapi hiyo? Mkono wa Bwana unaondoa protocol zote. Haleluya! Sio Misri, lakini akawaongoza wa Misri. Kwa nini? Mkono wa Bwana unatukuza, mkono wa Bwana unainua. Biblia inasema hivi, katika mkono wako kuna kuwawezesha wote. Unaanza kitu haujui hata mtaji utapata wapi, jua kuna mkono wa Bwana. Kwenye mkono wa Bwana kuna kuwawezesha wote. Umekaa kwenye masomo haujui hata ada utalipiwa na nani, mkono wa Bwana unaweza ukalipa ada. Haleluya! Kwenye mkono wa Bwana kuna kuwawezesha wote. Haijalishi mazingira anasemeje, kile ambacho anasema siwezi, Mungu anasema napenda hiyo sentensi yako ya siwezi. Kwa nini? Ulipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Saa ambayo unaona una udhaifu, niko naingiza mkono wangu kwenye udhaifu wako ili nikutie nguvu, ili nikunyanyue tena juu. Katikati ya udhaifu wako mimi nitakutia nguvu. Haleluya! Anasema uweza wangu unathibitika katika udhaifu. Haleluya! Mwambie mwenzako, najivunia udhaifu wangu. Katikati ya udhaifu wangu ndio mkono wake nimeuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikilize, mkono wa Bwana ukiwa juu yako unakusaidia, lakini mkono wa Bwana ukiwa juu ya adui zako unawashusha chini. Hakuna adui yako anaweza akasimama ikiwa Bwana amesimama kwa ajili yako. Biblia inasema inuka, e Bwana, adui zako watawanyike. Mungu akiinuka, adui zako wanatawanyika. Kwa sababu gani? Adui zako ni adui za Bwana. Biblia inasema nitakuwa adui wa adui zako, nitakuwa adui wanaokuchukia. Atakaye kuchukia wewe amenichukia na mimi. Atasimama kwa ajili yako, na akisimama dhidi ya adui zako hakuna anaweza akapita mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Nisikilize, inawezekana kuna mtu hujapata mtoto, lakini Mungu akikupa mtoto, shetani hawezi akanyang'anya. Kuna watu wanasikia tu kila saa mimba inaharibika, haitakuwa hivyo kwako tena. Kwa nini? Mkono wa Bwana utaingia kwenye maisha yako. Alichokupa Mungu shetani hawezi akanyang'anya. Alichokupa Mungu shetani hawezi akachukua. Hakuna anayechukua kwenye mkono wa Bwana. Hakuna anayenyang'anya mkononi mwa Mungu. Mungu akikupa elimu, hakuna anaweza akaichukua hiyo elimu. Mungu akikupa cheo, hakuna anaweza akachukua hicho cheo, kwa sababu kwenye mkono wa Bwana hakuna anaweza akanyang'anya. Adui zako wote watashushwa chini kwa huo mkono wa Mungu. Ndio maana moja kati ya ombi ambayo natakiwa huo unaomba, Mungu, ninaomba mkono wako uwe nami. Ninaomba mkono wako uende na mimi. Ninaomba mkono wako ufanye kazi na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mitume walikuwa wanaomba mkono wa Bwana wanapoenda kwenye kuhubiri. Kwa nini waliomba mkono wa Bwana? Kwa nini wasiseme uso wa Bwana? Wakasema mkono wa Bwana. Walikuwa wanahitaji nguvu za Mungu za utendaji. Kwa sababu walikuwa wanahitaji nguvu za Mungu za utendaji, waliomba direct mkono wa Bwana. Moja kwa moja walichokiomba ni tunataka mkono wa Bwana uende na sisi. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo 4 mstari wa 31 mpaka 33. Matendo 4 31 mpaka 33. Biblia inasema hivi, hata walipokwisha kumuomba Mungu, nianzie 30, nianzie 30. 30 wanamuomba Mungu, anasema hivi, ukinyosha mkono wako kuponya, Ukinyosha mkono wako kuponya, walichokuwa wanakiomba ni mkono. Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na ajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii yao watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Biblia inasema mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi. Kiingereza anasema with great power, kwamba sio tu kulikuwa kuna nguvu, lakini nguvu ilitoka kwenye kiwango cha nguvu ikafikia kiwango cha great power. Bwana Yesu asifiwe. Ikafikia kiwango cha nguvu kubwa. Sababu iliyosababisha hiyo nguvu ionekane ni ipi? Waliomba mkono. Walipoomba mkono wa Mungu uwe juu yao, Biblia inasema nguvu ya Mungu ikaingia ndani yao, wakaweza kutoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi. Ukiomba mkono wa Bwana, maana yake unaomba nguvu nyingi za Mungu. Ukiomba mkono wa Bwana, maana yake unaomba nguvu nyingi za Mungu, na zitakusaidia kushuhudia kile ambacho Mungu amekupa ushuhudie. Zitakusaidia kufanya kazi ambayo Mungu amekupa uifanye. Biblia inasema walipoomba hivyo, mahali walipokuwepo pakatikiswa, na Roho Mtakatifu akaja juu yao. Baadaye wakaanza kutoa ushuhuda kwa nguvu nyingi na neema kubwa. Hebu sema neema kubwa. Biblia haisemi tu neema, imeita neema kubwa. Kama Biblia imeita neema kubwa, ujue ilikuwa ni neema kubwa kweli kweli. Kwa sababu tunajua tu neema inaweza ikamsaidia mtu, lakini vipi neema kubwa? Haleluya. Hebu sema neema kubwa. Mkono wa Bwana ukiwepo juu yako, neema kubwa inakuwa juu yako. Mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, neema ya Bwana inakuwa pamoja na wewe. Sio tu neema, neema kubwa. Haleluya. Haleluya. Na nisikilize, mkono wa Bwana ukiwa na pamoja na wewe, unaweza ukauruhusu uende kwa adui zako. Angalia Matendo 13. Matendo 13. Matendo 13 mstari wa 11. Ni wakati ambao Paulo alikuwa ameenda kuhubiri na kuna mchawi akajaribu kupotosha ile njia ya Mungu. Wakati anapotosha njia ya Mungu, Paulo akamkemea. Na alipomkemea kwenye mstari wa 11 akamwambia hivi, basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiu kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkono wa Bwana ule ule ulikuwa juu ya Paulo, ulipoenda juu ya huyu mchawi, hapo hapo akawa kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, mkono wa Bwana unaweza kukusaidia wewe, lakini ikitokea kuna mtu anakupinga, mkono wa Bwana utaenda kumpinga. Na mkono wa Bwana ukienda kumpinga, haijalishi alikuwa na nguvu kiasi gani, ghafla ataona nguvu za Mungu zimemwangukia, na ghafla kile alichokuwa anakifanya hawezi kukifanya, na maisha yake kuanzia hapo yataharibika. Na Paulo alimuonea huruma huyu jamaa, akamwambia usione tu jua kwa muda. Angeweza kumwambia usione milele, asingeona milele. Haleluya. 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 Mtumishi mmoja wa Mungu alikamatwa, akawa anahitaji kumuua. Wakati anataka kumuua, akawatazama wale wauaji, afu akamwambia, niueni matatizo yangu yaishe, ya kwenu yaanze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ghafla nguvu za Mungu zikawashukia wote, wakajikuta wameganda, hakuna mtu yeyote anaweza akafanya chochote. Akanyanyuka akahubiri, wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kilikuwa kimetokea? Mkono wa Bwana ulikuwa hapo kazini. Mkono wa Bwana ulikuwepo kazini, haijalishi mtu anataka kufanya nini, ghafla naye anabadilika. Mnakumbuka stori ya Daudi na Sauli? Wakati Sauli anataka kwenda kumuua Daudi, Daudi akakimbilia kwa Samueli. Sauli akatuma watu waende kumuua. Biblia inasema walipofika kwenye lile eneo, Roho Mtakatifu akaja juu yao na wao wakaanza kutabiri. Walipotabiri, Sauli akatuma wengine nao wakatabiri, akaona hawa wananitania, akaenda mwenyewe. Biblia inasema hata alikuwa hajafika bado, mkono wa Bwana ulipoenda juu yake, yeye mwenyewe akatabiri, akavua na nguo, akatambaa, akatabiri mpaka kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, wale ambao wanatamani kukugusa, nguvu za Mungu zitawagusa wao kwanza.
Haleluya. Tuna nguvu za Mungu ndani yetu. Ulinzi wa kwanza ambao tunao ni mkono wa Bwana uko pamoja na sisi. Chochote ambacho kinakuja kwetu, ule mkono uliopo juu yetu unaenda pia juu yao. Ukienda juu yao, haleluya, haijalishi walikuja kufanya nini, watafanya kingine. Hebu sema watafanya kingine. Mwambie mwenzako watafanya kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Ukiwa na mkono wa Bwana juu yako, nguvu za Mungu zikiwa juu yako kama mkono wa Bwana, chochote unachoomba haupewi kwa kadri ulivyoomba, unapewa kulingana na mkono wa Bwana ulivyo juu yako. Haupewi kulingana na unachoomba. Si mnafahamu Waefeso 3:20 inasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sio kwa kadri tulivyoomba, ni kwa kadri ya nguvu iliyopo juu yetu, ni kwa kadri ya nguvu iliyopo ndani yetu, sio kwa kadri ambavyo tumeomba au tunavyowaza. Unaweza ukaomba kidogo, lakini utapewa kulingana na kiwango cha nguvu zilizopo ndani yako. Ndio maana unahitaji nguvu za Mungu ziwe nyingi ndani yako. Kwa sababu gani? Maombi utakayoomba majibu yake yataamliwa na kiwango cha nguvu zilizopo ndani yako. Hebu sema nitaongeza nguvu. Sema nitaongezeka nguvu. Biblia inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Kuna uwezekano wa kukua ukaongezeka nguvu rohoni, ili kiwango cha maombi yako kiwe kinakuwa kinaangaliwa kulingana na kiwango cha nguvu ya Mungu iliyopo ndani yako. Kitabu cha Nehemia. Angalia kitabu cha Nehemia, wakati Nehemia anaomba kwa mfalme apewe vitu vya kwenda kujenga ukuta kule, kujenga kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nehemia 2:8. Wakati ameomba kwa mfalme, nianze mstari wa 7 nisome na wa 8, 7 na 8. Anamwomba mfalme, anasema hivi: tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Hebu sema mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyo juu yangu. Hajasema akanipa kama nilivyoomba. Mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Si unajua kwenye maombi sometimes unaweza ukajikadiria kulingana na unavyojiona. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikadiria tu mwenyewe ukaona kweli kwa uchumi nilionao ni muombe Mungu milioni 1. Ya Mungu, kiukweli kwa biashara yangu kila nikifanya napataga 10,000 nikipata hela nyingi. Kwa hiyo Mungu ukinipa 20,000 ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtumishi mmoja Mungu alitolea mfano akasema, fikiria wewe unaomba maombi yako kwa Mungu, alafu na labda tajiri wa kwanza naye anaomba maombi yake kwa Mungu, alafu Mungu akaamua siku ya kuwapa majibu yenu muwe pamoja, akakuita wewe, akamuita na huyo tajiri, alafu ghafla Mungu anasema nampa kila mtu kile kitu alichoniomba. Bwana Yesu asifiwe. Hakika utaona Mungu ana upendeleo. Kwa sababu gani? Wakati wewe unaomba hela ya kula, mwenzako kula sio tatizo, kwa hiyo sio ombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati wewe ulikuwa unaomba hela ya mavazi, mwenzako mavazi sio ombi. Unajua kuna kiwango cha baraka ukifika, kuna maombi unaacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wakisema Mungu unipe riziki yangu ya kila siku, wanamaanisha ugali. Kuna mwingine anamaanisha biashara yake inaingizaga milioni 1 kila siku. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngeukie jirani yako muulize, wewe riziki yako kila siku ni ipi? Haleluya. Haleluya. Tunatofautiana kwenye hilo ombi. Bwana utupe leo mkate wetu wa kila siku. Kuna kiwango cha maisha ukifikia, mkate wako wa kila siku sio msosi, my friend. Kwa nini? Chakula kipo tu, unacho tu muda wote, sio mavazi. Ndio maana Yesu akakaa siku moja akasema mwili ni zaidi ya mavazi na tumbo ni zaidi ya chakula. Hamjui vitu vya kuomba nyie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akusaidie ufike wakati ambao hutaomba chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie ufike wakati ambao hutaomba mavazi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja aliyeongea sentensi ngumu akasema kuna baadhi ya maombi ya watu hapa, kuna watu wengine humu kanisani wanaweza wakayajibu, yani usimsumbue Mungu kujibu. Yaani wewe ni ombi lako, Baba nisaidie 500,000 nimekwama ya ada, kuna mtu anakutazama, hebu acha kumsumbua Mungu bwana, 500,000 na yeye. Ila 500,000 acha nimalizane nayo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nisikilize, Mungu akijua hivyo, hakupi kwa kadri ulivyoomba, anakupa kulingana na mkono wake ulivyo juu ya maisha yako. Anakupa kulingana na kile ambacho amewekeza maishani mwako. Yeye anajua unatakiwa kufika wapi, inawezekana wewe hujui. Ndio maana unaomba kwa kujikadiria, unaomba kutokana na mazingira uliyotoka, unaomba kutokana na nchi uliopo, lakini Mungu ana ajenda kubwa kuliko ambavyo wewe unayo. Anasema nayajua mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya, ya kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Ana mawazo ambayo ni makubwa kuliko mawazo ya kwako. Anasema kama mbingu zilivyo juu juu ya nchi, kadhalika na mawazo yangu yako juu kuliko mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo hataki uombe kwa kadri ambavyo wewe unajipima. Omba kwa kadri ambavyo yeye anaweza akakupa kulingana na mkono mwema wa Mungu ulivyo juu yako. Haleluya. Haleluya. Hebu sema nitapewa kulingana na nguvu za Mungu, kama mkono wa Mungu ulivyo juu yangu. Haleluya. Haleluya. Kitu ambacho nataka kuombe leo, nisikilize. Kama uliona matokeo ya mitume kwenye wokovu wao, wamesababisha injili ifike mpaka huku. Waliomba mkono wa Mungu uwepo, na wewe unatakiwa kuomba. Kama tunafuata imani ya mitume, Biblia inasema imani yetu imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kama mitume wamekaa kuomba mkono wa Bwana uwe kwao, mkono wa Bwana unyoshe kwao, na wewe unatakiwa kuomba mkono wa Bwana unyoshe kwako. Usipuuzie. Kama wenyewe waliomba hivi, wewe usifikiri kwamba ni wa kiroho sana ukaona wenyewe walikuwa wanaomba vitu vya kimwili. Kama waliomba mkono wa Bwana uwepo kwao, na wewe leo kamwambie Mungu, nyosha mkono wangu juu ya maisha yangu. Nyosha mkono wako juu ya maisha yangu. Nyosha mkono wako. Wenyewe waliomba mkono wa Bwana unyoshwe wapate kuponya, wapate kufanya ishara. Wewe unajua unataka mkono wa Bwana unyoshwe, nini kitokee? Hicho ambacho unakitaka mwambie Mungu, imetosha, nyosha mkono wako. Kwenye hii hali, nyosha mkono wako. Kwenye elimu yangu, nyosha mkono wako. Kwenye biashara yangu, nyosha mkono wako. Haleluya. Haleluya. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Ninahitaji unyoshe mkono wako. Ninahitaji unyoshe mkono wako. Ulinyosha mkono wako, Israeli wakatoka Misri. Na mimi ninyoshee leo mkono wako. Na mimi leo ninyoshee mkono wako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Utendaji kazi wako uonekane kwenye maisha yangu, kiasi ambacho kila mtu atasema jambo hili lililotokea kwenye maisha yako ni chanda cha Mungu, ni kidole cha Mungu, ni kidole cha Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama tuweze kuomba. Mimi sijui ni jambo gani unahitaji mkono wa Mungu, lakini Mungu anajua. Uitie huo mkono wa Bwana. Uitie huo mkono wa Mungu. Ninaomba nguvu za Mungu ziwe juu yako, uweze kuitia huo mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu uwe juu yako. Aruhusu utumie nguvu zake, utendee kazi nguvu zake. Nguvu zake zifanye kazi kwenye maisha yako. Funika macho yako, afu nyanyua mikono juu. Mkono wa Mungu uko mahali hapa. Mkono wa Mungu uko mahali hapa. Na nguvu zake ziko mahali hapa. Mkono wa Mungu uko mahali hapa. Nasikia nguvu za Mungu. Nasikia nguvu za Mungu. Ninaona mkono wa Mungu unagusa moyo. Alafu Mungu ananiambia ninaponya huu moyo kwa sababu umejaa na uchungu na majeraha. Ninaponya huu moyo uliojaa uchungu na majeraha. Ninaona mkono ukifuta machozi. Mungu anasema ninafuta haya machozi. Uchungu ambao ulikuwa umekaa kwenye huu moyo. Uchungu wa maisha, uchungu wa familia, uchungu wa ndoa, uchungu wa watoto. Karabasia mandorobosi. Huo mkono wa Mungu unapita. Na kila chochote ambacho shetani alikifanya kwenye maisha yako kinaachia sasa. Kinaachia sasa. Maana huo uchungu unaachia huko ndani.
Na nguvu za Mungu zinakuja juu yako kama mkono wa Mungu. Kila eneo ulilokuwa umekwama, Mungu anaenda kukukwamua saizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rabakori amanda rabasia rebosata rabakori amanda rimanda rabakori amando robosiki karabashanda rabakoria repokori amando robosia rekoroboshanda rabakorobosi rinoro bokorobosia mana rabakoria ranoro bosike remakori rikara noro koria mandora akaya mandarabasia rebosa karanao karamandoro bosi riki karamakoria ndarabasika kanda rabashanda rabakoria katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinakugusa. Kuna wengine wanasikia mpaka mikono inatetemeka hivi, ni mkono wa Bwana unathibitika kwenye mkono wako. Nguvu za Mungu zinakugusa. Kila nguvu iliyokuwa imekaa, chochote ambacho kimekaa kwa muda mrefu, ugonjwa wowote, shida yoyote, ninasikia shida ya kizazi inaachia, shida ya kizazi inaachia, shida ya kizazi inaachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaona kama kuna kopo limefungwa, alafu kuna jina ndani, ninafungua hilo kopo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hicho kizazi kinafunguka in the mighty name of Jesus. Rebosa karabakoria rimanda rabakoria manda rabasia rebosha kalabasia. Ninaona mtu mwingine anasema nimechoka tu kumtumikia Mungu, nimesikia kuchoka kumtumikia Mungu. Mkono wa Bwana upo leo kukutia nguvu tena. Umechoka kuomba, umechoka kusoma neno. Rika ramakoria manda rabasia. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Mungu anasema rejea tena kama ulivyokuwa kwanza. Uko wapi upendo wako wa kwanza? Uko wapi upendo wako wa kwanza? Ulipopungukiwa nguvu, nguvu za Mungu zinakushukia sasa. Nguvu za Mungu zinakushukia sasa. Anarejesha huo upendo wa kwanza, anarejesha huo upendo wa kwanza katika jina la Yesu. Muda wa kuomba, nguvu ya kusoma neno, nguvu ya kumtumikia Mungu inarejea tena kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haijalishi ni kitu gani kibaya kilichokukatisha tamaa ya kumtumikia Mungu, nguvu za Mungu zipo juu yako tena kukurejesha. Yeye ni Baba wa upendo, anakupenda bado kwa jina la Yesu. Robo shakarabakoria rimanda rabasike rebokori reko robo shanda rabakoria rabasata rabakoria manda rabasia reko robo shanda rabakoria. Kuna watu nasikia kunena kwa lugha, tunasikia nguvu za Mungu zimekugusa. Nena kwa lugha, usijizuie. Rika rabasaya manda repakalabasia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ulikuwa unasikia sauti ya Mungu imekata kabisa. Mkono wa Bwana uko juu yako. Sauti ya Bwana inarejea tena. Masikio yako ya ndani yanafunguka. Masikio yako ya ndani yanafunguka kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana utakusaidia kujenga. Utakusaidia kujenga kama ulivyomsaidia Nehemia. Mkono wa Bwana uko juu yako kumaliza huo ujenzi ambao umeuanza. Ninaona kuna nyumba, huo ujenzi wa nyumba ambao unaufanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mkono wa Bwana uko juu yako. Haijalishi mazingira yamekuwa magumu, huoni tena fedha, flow ya fedha imekata, hauoni tena flow ya hizo hela kukusaidia kujenga. Nguvu za Mungu zinaingia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwenye mikono yako Mungu anaweka mkono wake, mikono yako haitapoteza tena pesa. Unashangaa tu pesa zinapita, zinapotea, hazitapotea kwa kuwa huo mkono unatakiwa kujenga na kumaliza, kujenga na kumaliza kwa jina la Yesu. Karababa yenos rika karabasayama redobo shande riki karamandorobos rebosa tarababaye randa rabakorobos rika karabakoria manda rabakoria katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ukakuletea wateja waliopungua kwenye biashara yako. Mkono wa Bwana ukuletea wateja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasikia Mungu ananiambia kuna mtu nimemuita kuwa mtumishi na nimemwambia mara kadhaa anakataa, nimemwambia mara kadhaa anakataa, nimemwambia mara kadhaa anakataa. Mkono wa Mungu uko juu yako kukuonyesha kwamba hakika amekuita kuwa mtumishi, hakika amekuita kuwa mtumishi. Kila mashaka uliyokuwa nayo juu ya huduma, pokea nguvu za Mungu sasa, pokea nguvu za Mungu sasa, ukaanze huduma aliyokuitia, ukaanze huduma aliyokuitia. Touch in Jesus name, touch in Jesus name, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Take it. Pokea hizo nguvu, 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 pokea hizo nguvu. Unaanza huduma sasa, unaanza huduma sasa. Nguvu ya kuanza huduma inakuja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uko juu yako, unakuweka kwenye hiyo huduma, unakufunulia namna ya kufanya hiyo huduma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hautakwama kwenye hiyo huduma, hautakwama kwenye hiyo huduma. Maelekezo yamekuja na huo mkono wa Bwana ulio juu yako. Pokea kwa jina la Yesu. Karababaye riki kialabasia mandorobokori ramanda rabasia. Ninaona ndugu amefiwa, natoka alivyofiwa yuko down, yuko chini, hataki kumsikia Mungu tena. Anakuja kanisani lakini hana furaha na kanisa. Mkono wa Bwana uko juu yako kukufariji. Mkono wa Bwana uko juu yako kukufariji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kubali hiyo faraja ya Bwana kwenye moyo wako. Kubali hiyo faraja ya Bwana kwenye moyo wako. Kubali hiyo faraja ya Bwana kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo faraja ya Bwana. Pokea hiyo faraja ya Bwana. Pokea hiyo faraja ya Bwana. Mkono wake upo kukufariji sasa katika jina la Yesu. Kama kuna mtu unajijua hujaokoka au uliokoka lakini ukarudi nyuma, usione aibu. Nyanyua mkono wako juu. Wengine unaweza ukashusha. Unajua natamani kumpokea tena Yesu, nyanyua mkono wako juu. Unataka kurejea kwa Bwana Yesu, nyanyua mkono wako juu. Yesu alilipa deni lako. Nyanyua tu mkono wako juu. Alilipa deni zangu kwa gharama ya Wanataka kuokoka tena, nyanyua mkono wako juu. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliyopata Kalvari. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliyopata Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia pekee ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni kuokoka. Hakuna njia nyingine. Usijidanganye, usijifariji, hakuna njia nyingine. Na Yesu yupo karibu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yupo karibu kurudi. Tunafarijiana kwa maneno haya. Yupo karibu kurudi. Lazima uwe na uhakika kwamba akirudi leo unaenda naye. Ukijiona una mashaka, kuna kitu kimepungua ndani yako. Funika macho yako. Niona watu wamenyanyua mikono. Wale wamenyanyua mikono, nyanyua tena, tutaongeza sala ya toba. Hapo hapo ulipo, nyanyua mkono wako. Njia pekee ya kuja kwenye ufalme wa Mungu ni kuokoka. Mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya. Ninaomba unitakase. Ninaamini ulikufa na ukafufuka na upo hai hata milele kwa ajili yangu. Ninaomba Bwana Yesu uwe Bwana kwangu na kiongozi kwangu tangu leo na hata milele. Dhambi isinishinde wala shetani asinishinde. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu kwa upya, unisaidie. Mkono wako uwe juu yangu nyakati zote kunisaidia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Karibu kwenye ufalme wa Mungu. Makofi mengi kwa Bwana Yesu.